Wanasema biashara ni asubuhi, jioni inakuwa mahesabu.
Ah, kwa hiyo wameshaweka target ile mapema kabisa.
Mapema kabisa, yes, ya msimu wa 2023 2024.
Okay.
Nini malengo yao? Tusikie mengi zaidi kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa Simba, Ahmed Ally.
Target yetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuvuka hatua ya robo fainali ambayo tumekuwa tukikwamia hapo kwa muda wa miaka 5 sasa. Kwa hiyo safari hii tunataka kuvuka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Hiyo ndio target yetu na kila mwana Simba anafahamu hiyo. Wachezaji wote wanafahamu kwamba Simba tunataka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali.
Linawezekana na kikosi ambacho mmekisajili unadhani kitatoboa?
Kwa aina ya madude ambayo tuko nayo inawezekana sana. Uzuri ni kwamba tuna wachezaji experience, tuna wachezaji very mature. Hapo namzungumzia mtu kama Ngoma Fabrice, mtu kama Aubin Kramo, mtu kama Onana, mtu kama Che Malone Fondoh ambao tayari wana experience na mpira wa Afrika, wanajua nini cha kufanya na watafanya insha Allah.
Na vipi kwa hapa nyumbani msimu huu, target yenu ni ipi?
Ubingwa wa kila shindano ambalo tutashiriki, hata kama kutakuwa kuna kombe la Muungano Cup tunachukua, hata kama kutakuwa kuna kombe la CCM Mapinduzi Cup tunachukua, hata kama kutakuwa kuna kombe sijui la kitu kitu gani mwendo kasi Cup tunachukua.
Hadi mashindano ya Mbuzi Cup mtachukua?
Yaani tukishiriki shindano lolote, target number 1 ni kuchukua hilo kombe msimu huu.
Kiufupi hamna mchezo kabisa msimu huu.
Hatuachi kitu, yani tunakula kuanzia matandu mpaka ukoko.
Sasa wenzenu wataishije nyinyi mkimaliza kila kitu?
Tunajali basi hata kiroja.
Hamjali.
Yani shida zao sio shida zetu.
Aliyeshiba huwa hamjali mwenye njaa.
Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Formula iko hivyo hivyo.
Hamna huruma kabisa safari hii.
Hatujawahi kuwa nayo. Ni moto mwanzo mwisho, ni pumzi ya moto na kwenda kuwateketeza. Tuna hasira, tuna uchungu, tunahitaji kurejesha heshima ya mnyama.
Tunairejesha kwa kasi pumzi ya moto.
Pumzi ya moto itakwenda kumwakia kila mtu mwaka huu. Hakuna atakayesalimika, watangazie hivyo.
Sports Arena.